Bwilingu oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Bwilingu ndugu Nasa, ndugu wananchi wote, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu diwani na ndugu wananchi, sikutaraji kama tungefanya mkutano, lakini kwa kuwa tumekutana asubuhi ya leo, niliona itakuwa sio jambo la zuri kutolifanya kama at least hatutosalimiana. Kwa hiyo hiki sio mkutano rasmi, ila ni kikao cha kusalimiana. Lakini mimi nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru sana. Kwanza nyinyi wafanyabiashara wote mliopo na wale ambao bado hawajaja na wengine ambao wanaendelea kuimarisha maeneo yao, kwanza kwa uamuzi wenu wa kuja katika soko hili. Kwangu mimi na viongozi wenzangu ni furaha kubwa sana, kwa sababu mnaweza mkajenga soko hili, lakini kama watu hawatokuja kulitumia inakuwa ni kazi bure. Nyinyi mmefanya uamuzi mzuri, lakini nataka niwashukuruni sana wananchi nyinyi, kwanza kwa kuendelea kukiamini chama chenu, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu lazima tuseme Chama cha Mapinduzi kupitia ilani kimetuelekeza kuwasikiliza wananchi kwanza kabla mambo mengine yoyote. Nyinyi wananchi wa Bwilingu mlisema kwenye mikutano, nyinyi mlisema mnahitaji soko. Sisi kama viongozi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba sauti ya watu inakuwa ndio sauti ya maelekezo, na kama kwenye vitabu vitakatifu vinatuelekeza kwamba sauti ya watu ndio sauti ya Mungu. Sisi kama viongozi tulikaa tukajipanga kupitia baraza la madiwani, kwa makusanyo yetu ya ndani, tukaleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko hili, lakini fedha hizo pia zikatumika kununua baadhi ya majengo yaliyokuwepo katika eneo hili ili kupata soko lenye ukubwa wa namna hii linaloweza kumweka kila mtu katika eneo hili. Binafsi yangu kwanza niwashukuruni sana wale wote ambao mmejitoa kuhakikisha kwamba wanabwilingu wanapata hiki wanachokistahili. Lakini kwangu mimi na wenzangu, soko hili sio kwa ajili ya watu wa Bwilingu peke yao. Mnajua Bwilingu ndio kitovu cha biashara katika halmashauri yetu. Maanake tunataraji wenzetu wanaokaa Magindu kwa mfano, wale wa Kibaha vijijini, wanaokaa Kisemo kule Morogoro, wanaokaa Ngerengere, wanaokaa maeneo mbalimbali ikiwemo mpaka Masei huko Morogoro, wanaokaa mpaka Mkona ya Mbwewe na maeneo mengine, waje hapa kuchukua mazao au biashara ambazo watakwenda kufanya katika maeneo yao. Kwa mimi nataka nikwambieni wana Bwilingu, hamkukosea kututuma sisi kutengeneza soko lenye ukubwa wa namna hii. Tunafungua fursa za kibiashara kwenu ili nyinyi muweze kupata fedha, muweze kufanya biashara na mambo yaende vizuri. Lakini amezungumza Mheshimiwa diwani hapa, lengo kubwa la uzinduzi wa soko hili au ujenzi wa soko hili ni kuwezesha pia afya za watu kukaa vizuri. Wenzetu wa Wizara ya Afya kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wametuelekeza kwamba mwaka huu ni mwaka wa kampeni ya mtu ni afya. Lakini mtu ni afya ni pamoja na kwamba chakula anachokula sio tu kwamba ni kisafi ni kizuri, lakini pia kimenunuliwa katika mazingira yaliyo bora na mazuri. Hapa ndipo unahakikisha afya ya mtu imekaa vizuri. Zamani tulikuwa tunafanya biashara katika maeneo mengine ambayo hayako vizuri sana, lakini sasa ujio wa soko hili manake ni kwamba tumetatua zile kero ambazo wananchi walikuwa wanazihitaji. Tunashuhudia, natambua kwamba ziko baadhi ya changamoto ikiwemo baadhi yetu kutopata maeneo katika ukubwa ule ambao tulikuwa na utaraji. Ndugu zangu wanachalinze, kupanga ni kuchagua, lakini hilo lisikuvunjeni moyo, kwa sababu maadamu serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi ipo na mtaendelea kuipa imani ya kuichagua tena, na rais wenu Samia Suluhu Hassan yupo na tutampa kura nyingi mwaka 2025, basi ni wazi kwamba maboresho ya soko hili ni jambo linaloendelea. Mama Samia oye! Nataka nikutoeni wasiwasi katika jambo hilo. Mheshimiwa Rais anajua kwamba leo tupo hapa Bwilingu na tumekuja kufanya shughuli ya usafi, na kupitia mimi nataka niwapeni salamu zake. Yeye Mheshimiwa Rais anawapenda sana na anatupenda sana wanachalinze, na ahadi yake kwetu ni kuendelea kututumikia. Tulimchagua yeye kwa kura nyingi mno, na hivyo anaomba kwamba itakapofika 2025 tumchague tena kwa kura nyingi, kwa sababu ahadi yake ni kuendelea kututumikia. Ndugu diwani, umeeleza baadhi ya changamoto. Nataka nikuhakikishie katika yale maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais ni kwamba wananchi wanachokitaka kifanyieni kazi. Na bahati nzuri iliyopo, halmashauri yetu ni kati ya halmashauri 16 zenye uwezo mkubwa wa kukusanya mapato. Lakini maana hiyo ni tafsiri ya kwamba nyinyi wanachalinze mnafanya biashara, mnalipa kodi na mambo yanaendelea vizuri. Hivyo jambo la kupanua soko ikiwemo kulipa baadhi ya maeneo, hilo ni jambo ambalo tutaendelea kulifanya kuhakikisha kwamba wananchi hao wanafaidika na huduma za serikali yao. Lakini sio hilo tu, umezungumzia jambo la mitaji kwa wananchi hawa. Maelekezo yangu kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze, awalete maafisa maendeleo hapa, waje wakutane na kina mama, vijana na kina baba, ili wazungumze makundi yaundwe, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameelekeza kuanzia kesho tarehe 1, si ndio? Kesho leo tarehe 1, Kuanzia leo tarehe 1 zile 10% za maendeleo kwa makundi yale ya kina mama, vijana na walemavu zimerudi rasmi. Mama Samia oye! Ndugu zangu, ni upendo wa dhati wa Mheshimiwa Rais. Hapa katikati tulisimamisha kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikuwa vijakaa vizuri. Halmashauri yenu itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi nyinyi mnafaidika na fursa hizi. Ninachowaomba wananchi, watakapokuja maafisa maendeleo, la msingi kwenu nyinyi ni kujiunga katika vikundi, sio vikundi vile vya unaitwa vikundi vya chapati maji. Katika vikundi vile ambavyo vimekaa vizuri, vikundi ambavyo watu wanachama wa kikundi hiko wanaelewana, hakuna mtu mbabe, hakuna mtu mwizi, hakuna mtu anayetumia nafasi hiyo kwa kujinufaisha yeye mwenyewe. Maana katika moja ya jambo kubwa ambalo lilifanya utaratibu huu ukasimamishwa ni baadhi ya watu kuonekana kwamba wanakuja katika jina la kikundi, alafu fedha zinazoingizwa zinakwenda kwa mtu mmoja na yeye anafaidika peke yake. Maelekezo yamekwisha tolewa, na mimi kwangu ni maelekezo ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha kwamba wananchi wa Chalinze hususa Bwilingu wanaofanya biashara katika eneo hili wanakuwa ni sehemu ya kundi la kwanza la kufaidika na fursa hiyo. Lakini pamoja na hilo, niwashukuru sana ofisi ya mkurugenzi na madiwani wenzangu kwa kutenga fedha shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa mtandao wa umeme wa sola. Ni ukweli usiofichika ndugu zangu, soko letu hili ni kubwa sana. Kama tukisema tutumie umeme wa TANESCO, ipo siku hapa mzee, kuna biashara ambazo zinatakiwa kufanyika mpaka usiku hazitofanyika kwa sababu timu yenu ya uongozi wa soko itashindwa kulipa pango. Sasa ukishindwa kulipa hiyo, wananchi hapa hawatotuelewa, wataona kama vile tumekula hela yao na kwamba sisi ndio wazembe, alafu tutaingia kwenye migogoro isiyo lazima. Kwa hiyo katika kufanya hilo tumekwisha kubaliana ndani ya halmashauri, na mimi kwangu maelekezo tu kwa mkurugenzi ni kuhakikisha kwamba mradi huu wa sola unakuja kufanyika hapa ili wananchi muweze kupata faida ya biashara ambazo zifanyike nyingine zile, kwa mfano ya kuuza kuku, samaki ambazo zinaweza kufanyika mpaka usiku wa manane, za mchele ziweze kufanyika mpaka muda ambao nyinyi wenyewe wauzaji mtakuwa mmechoka kufanya biashara. Nataka nikushukuru sana mkurugenzi, kwanza kwa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakaa katika maeneo mazuri. Tumekamilisha ujenzi wa maduka 89 kuzunguka soko letu. Tumekamilisha ujenzi wa vizimba vya biashara 230. Tumekamilisha Soko la mazao ambalo liko nyuma yetu hapa, na wafanyabiashara wamekwisha pewa vizimba vyao, wanafanya biashara. Lakini ukweli usiofichika kwamba bado yako mambo hayajakaa vizuri katika soko letu. La kwanza, na hili nataka uongozi wa soko mnisikilize vizuri. La kwanza, tumepokea malalamiko ya baadhi ya watu wakilalamika kupangwa maeneo ambayo sio. Kwa mfano, wauza miogo kupangwa karibu na eneo la choo. Hii sio sawa, hili jambo sio sawa. Miogo ni chakula na ndio wengi wetu sisi ndio kimetukuza, kimetulea, na mpaka leo asubuhi nilikuwa napata chai yangu na miogo yangu nyumbani pale. Sasa kufanya miogo tunaokula sisi itoke karibu na mazingira ambayo watu wanakwenda kupata haja zao sio jambo sawa sawa. Na waelekeza viongozi wa soko kutafuta eneo ambalo ni afya nzuri ili waweze kupanga miogo na watu waweze kuuziwa chakula kilicho safi. Dhumuni la ujenzi wa soko hili, la kwanza ni mtu, ni afya, haiwezi kuwa hivyo. La pili, kuna baadhi ya watu ambao bado hawajapata vizimba na maeneo ya kufanyia biashara. Uongo kweli? Uongozi wa soko, orodhesheni watu hao. Halmashauri yenu haijafika unyonge kwa kushindwa kupanua soko, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Waorodhesheni watu wote ambao wamekosa maeneo ya kufanyia biashara, leteni kwenye ofisi ya mkurugenzi ili mkurugenzi aweze kuyasimamia hayo na kuhakikisha kwamba watu wote wanapata maeneo ya kufanya biashara. Mimi kama mbunge wenu, lengo langu na furaha yangu ni kuona watoto wote wa Chalinze wanaofanya biashara wanapata maeneo ya kufanya biashara katika eneo hili. La tatu, uongozi wa soko. Katika moja ya jambo muhimu sana ni utunzi wa mazingira mazuri ya soko letu. Leo asubuhi tumefanya kwa uchache tu, ikiwa ni kuwaonyesha Watanzania mnaofanya biashara katika eneo hili umuhimu wa kufanya usafi katika soko letu. Hamwezi kuwa na soko zuri namna hii alafu mnunuzi anapoingia ndani anakutana na hali isiyoridhisha. Kwangu niwaombeni sana wafanyabiashara kutenga muda na kufanya usafi wa mara kwa mara katika soko letu hili, ili mtu anapokuja kuchukua bidhaa anakuja sehemu iliyo safi na nzuri, sio kwa sababu basi wewe uko bize na kuuza mboga mboga zako, yale yanayotokea pale chini unaona hayana maana. Hapana, msifanye hivyo. Usafi utalifanya soko letu hili liweze kuwa soko la mfano, liweze kuwa soko zuri. Na mimi binafsi yangu, tamaa yangu, na ili nyinyi waandishi wa habari lipigeni video vizuri ili ujumbe ufike vizuri. Tamaa yangu mimi kama mbunge wa Chalinze ni siku moja kumleta Mheshimiwa Rais aje kutuzindulia rasmi soko letu. Mama Samia oye! Kwa kweli mimi nataka niwaambie tu wana Chalinze, mimi mbunge wenu Mwenyezi Mungu amemjalia Mheshimiwa Rais akaniona niwe pia katika sehemu ya baraza lake la mawaziri. Napita maeneo mengi, lakini nataka nikwambieni sijawahi kuona soko zuri na kubwa lilopangwa kama soko la Chalinze. Hili ni jambo la kujipongeza sisi wenyewe, lakini hakika maneno mazuri, kama tutapata nafasi ya kumwalika Mheshimiwa Rais, tuseme inshallah, basi na akija hapa yeye atakuja kueleza mengi, kwa sababu nina hakika hata yeye mwenyewe katika pita pita zake, ukiacha masoko yale ya ghorofa Dar es Salaam, sina hakika sana kama amewahi kuona soko zuri na kubwa kama hili. La msingi tulitunze, ndugu zangu. Fedha zilizotumika ni nyingi, ameeleza Mheshimiwa Diwani, fedha zinakaribia bilioni 1.8 ambazo zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa soko. Fedha hizo ndugu zangu, sio tuzitumie vibaya kwa kuharibu mali ya umma hii, alafu baadaye tulalamike kwamba soko letu limeoza, limeharibika na kwamba halifai. Niwaombeni sana, soko hili liwe chanzo cha kufungua misingi yetu ya biashara.
Wauza mtumba kila siku, wauza mtumba kila siku wapi?
Na hilo jambo jingine ameeleza hapa ndugu yetu mmoja, Kwamba pia wauza mitumba hawajajua wanakaa wapi. Viongozi wa soko lichukueni hilo nalo mkalipangie. Unajua yako mambo ya kufanya mbunge na diwani, na mambo ya kufanya mbunge na diwani ni ujenzi wa hili jambo, lakini jambo la kupangana hapa wala sio jambo la diwani wala sio jambo la mbunge. Hili ni jambo la uongozi wenu wa soko, lipange vizuri ili mambo yaende sawa. Tumeona changamoto nyingine zikiwemo zile za kule wenzetu wanaofanya kuandaa kuku, nao wanahitaji maji. Tumekwisha toa maelekezo kwa uongozi wa soko kuhakikisha kwamba soko linaunganishwa na mtandao wa maji ili mambo yaende vizuri. Hii nimekuja hapa na mitungi 15 ya kwanza ambayo nitawagaia wakina mama lishe na baba lishe waliopo katika eneo lile pale kulia kwetu, ili chakula chetu kinapopikwa kiwe kizuri na kisafi. Lakini hilo pamoja na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini pia mitungi hii iende pia ikatunze mazingira, maana matumizi ya kuni na mkaa, ndugu zangu, yanaharibu sana mazingira. Lakini pia pamoja na hilo, natambua pia wapo wakina mama wengine ambao bado hatujawapa mitungi hiyo, nao pia ahadi yangu kama nilivyohapa nitawapatia mitungi hiyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, natambua pia wako wale wenzangu ambao wanachoma samaki na kuku, nao pia nimewaambia wanipatie orodha yao, nao pia ni sehemu ya watu watakaofaidika na mitungi ya gesi itawafikia, ili itakapozungumzwa Chalinze izungumzwe Chalinze ambayo inamuunga mkono rais katika programu zote za maendeleo anazotaka kuzifanya.